Unadhani hii ni AI? Z. This is me zile days nilikuwa mlevi, zile days nilikuwa alcoholic, I was an addict. Lazima ningeamka asubuhi na mapema niende pale kwa Wines and Spirits kutoa lock so that nijisikie kama mimi ni binadamu, so that niweze kufunction normally. Na hiyo kutoa lock ilikuwa namaliza na kublack out and the cycle kept on repeating itself. I was in bondage, nilikuwa na undergo depression and the only way ningefikiria kusilence na kunumb hiyo pain was by taking alcohol, not knowing kumbe hiyo pombe ndo shetani alikuwa anatumia kunidestroy nayo completely. Those were the darkest moments in my life. I was so miserable and trust me, I would never wish even to my worst enemy to have addiction towards alcohol. It is the worst form of prison. Alcohol is a mocker and it's also a liar. And guess who else is a liar? The devil himself. Alcohol is brewed in the pits of hell. Kwa sababu hebu niambie, mbona ile time unaikunywa inakupatiaga that euphoric feeling, unasikia uko high, uko fiti, you are so on top of the world, but when it comes to morning unapata hangover ingine na kufanya una feel pathetic, hauwezi kula chakula, unasikia kupuke, uko nauseated. The more you take alcohol, the more ina kill brain cells zako na itakupatia kitu inaitwa amnesia, na hiyo ni ugonjwa wa kusahau vitu ovyo ovyo. Niambie, ni watu wangapi tume lose kwa sababu ya ulevi? Unapata tu ulikuwa na beste fulani, na huyo mtu alikuwa anatoka kwa club, amebuy nyama kutoka kwa butchery pale, alafu anaekelea kwa jiko, anaishi peke yake, then anasema acha ni scroll scroll nikipatia hii nyama time ikichemka. My friend, before ajue ame black out. Unajua mtu anakufa juu ya nini? Poisoning due to carbon monoxide. Pia kuna instance zingine unapata mtu amefika kwa nyumba yake hakuna stima, anawasha candle. Hmm? Hiyo candle inaanguka inashika curtain. Watu wengi sana tumewazika kwa sababu walichoma nyumba zao kama wako walevi. Mi nakwambia kitu moja, this alcohol is going to stop you ile time kitu tragic itakufanyikia. Utaacha kuikunywa ile siku maybe utapata accident ukatike miguu or uvunjike pahali kwa mwili yako. Usingoje mpaka upate hiyo health issue, upate liver cirrhosis, upate shida na pancreas yako, upate tu shida fulani na tumbo yako, kitu kama gastritis. That's when uanze kusema sasa tumeacha pombe. Watu wengi sana hawapitagi hiyo stage, most of them lose their lives. Wewe uko hapo na watch hii video, uko na chance ya kumake hiyo stand, kufanya hiyo decision ya kusema kuanzia today nimeachana na hii pombe, kwa sababu angalia tu vizuri, imekufanyia kitu gani ya maana kwa maisha yako? Si losses, si kulose pesa, si kudestroy relationships. Niambie, the last time ulichukua hiyo loan ulifanya nini nayo ya maana kama si kwenda kwa club na kununulia watu pombe? You have stagnated in life. Unaingia.